Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akishuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Tabora Isaka, amenukuliwa akisema haridhishwi na kasi ya bandari nchini kutokana na siasa na longolongo zilizopo, huku akiwataka watendaji wa bandari kuchapa kazi. Sasa muda mfupi baada ya Rais Samia kuongea hayo, muda huu imenifikia taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ambayo imesainiwa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, ikiwa imeandikwa: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 Julai 2022 ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ndugu Eric Amis. Ndugu Mkeli Mbossa anachukua nafasi ya ndugu Eric Amis ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huo, Mbossa alikuwa ni naibu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Uteuzi huu umeanza tarehe 4 Julai 2022. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Pasco Mwakioma.
Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo. Watu huko nje, mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua. Tunasuasua. Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho. Tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, bandari ya Dar es Salaam ndio jicho letu. Ndiyo jicho letu, na bandari hii ikifanya kazi vizuri, nusu ya bajeti tunayoipanga kila mwaka itatolewa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini kama tutajipanga tufanye kazi vizuri. Kama bado tunakwenda na longolongo, hilo lengo hatutalifikia. Kwa hiyo niwaombe sana wale wa bandari wakae vizuri, tuende tukafanye kazi kwa kasi, kwa kasi kubwa sana.